Tutashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Now there is a meaning to that, na kwa nini tunafanya hivyo. Na nakumbuka tulikuwa tunaendelea na teaching ya division of ages. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo Jumapili ya mwisho nilifundisha kwa habari ya division of ages na jinsi ambavyo zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashiriki meza ya Bwana. So be prepared. Waefeso sura ya 4 mstari wa 3. Waefeso sura ya 4 mstari wa 3. Maandiko yanasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Bwana Yesu asifiwe. In endeavoring to keep the unity of the spirit in the bond of peace. Bwana asifiwe. So hii ninaposema the unity of the spirit in the bond of peace, siongelei peace kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea peace, that inner peace. Nakumbuka kuna session moja nilifundisha tukasema the joy of the Lord is our strength, right? Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Sasa kuna there is a peace that brings about the joy of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu anzia mstari wa kwanza. Nataka nafundisha kidogo, tunaingia kuomba alafu then tutamalizia na Holy Communion. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, muenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. 2. Kwa unyenyekevu wote na kwa upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Umeona eh? Mstari wa 3. So this kinachoandikwa hapa kinaandikwa kwa sababu ya jamii ya waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kinaandikwa kwa sababu ya jamii ya waamini. Tunaenda kushiriki Holy Communion. Holy Communion sio kwa mtu asiyeamini. Ushirika mtakatifu sio kwa mtu asiyeamini. Ushirika mtakatifu ni kwa mtu aliyeamini. Lakini kuna sababu za kushiriki ushirika mtakatifu kwa watu walioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama kwenye upande wa pili wa giza, kwenye kila muda na kila nyakati wanakuwaga na tabia ya kurenew maagano. Si sawa, watumishi wa Bwana? So maandiko yanapotufundisha kwa habari ya ushirika mtakatifu, manake ni renewal na remembrance of what has been done on the cross. Tunakwenda sasa, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Sasa umoja wa roho unapohifadhiwa katika roho, kuna gestures ambazo zinatumika kuhifadhi umoja wa roho. Bwana asifiwe sana. Na mojawapo ya gesture ambayo inatumika ni ushirika mtakatifu. It is a ritual that energizes a covenant. So if there is any weakness, if there is any fear, if there is any poverty, mnapoenda kwenye bond of the spirit kwa damu ya Yesu, kuna vitu ambavyo personally hata ukijiambia utashindwa kuvifanya, lakini unapoenda kwenye ritual communion, ghafla kuna vitu vina disappear na kuna vitu vina appear. So it is very important to understand why we are doing it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 43. Kutoka 12 mstari wa 43. Na kuelekeza hivyo, nataka tuingie kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii. Sema amri ya Pasaka ni hii. Mtu mgeni asimle. Kwa hiyo Pasaka ni kwa ajili ya wale ambao wapo kwenye covenant na Mungu aliye hai. Tunakwenda sasa, watumishi wa Bwana. Pasaka kwa maana ya Kristo na mwili wa Kristo. Kwa anasema mtu asiye mgeni asimle. Nakumbuka there is one friend tulikuwa tunakaa a certain room together. Bwana asifiwe. Alikuwa mkubwa kwangu. So alikuwa na mafuta yake fulani anapaka. So siku moja nikataka nipake yale mafuta. Alikuwa ni mkubwa kwangu.
Akanambia, usipake, wewe mdogo sana. Of course alikuwa na mambo mengi. Ila akanambia usipake haya mafuta, wewe ni mdogo. Maana yake alikuwa anasema with this kind of mafuta haupo kwenye ushirika. Kwa hichi kitu kina wakubwa. Sasa udogo wake maana yake you are not in this communion. Bwana asifiwe watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulikuwa kuna sheria ya mwili wa Kristo. Na sheria ya mwili wa Kristo inasema mgeni asimle. So I want you to understand something. I want you to understand something. I want to understand something. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka mara ya kwanza kati nawafundisha ushirika mtakatifu, maandiko yanasema hata wale waliokuwepo katika jamii ya waamini, kwa maana wamemwamini Kristo napo katikati ya jamii ya kanisa kwa kipindi kile, maandiko yanasema kwa sababu walikula vibaya, wengi kati yao wakaumwa, wengine wakalala. Yaani kupitia kula mkate vibaya, hata wale waliopo kwenye jamii wengine wakawa wadhaifu. Manake walipoiendea Holy Communion vibaya, wengine waliumwa, wengine wakafa. Kwa hiyo kama hii Holy Communion kibiblia inaweza ikasababisha mtu awe dhaifu kwa kuleta ugonjwa, manake hii Holy Communion inaweza ikasababisha mtu apate uzima. Kama hii Holy Communion inaweza ikatoa uhai wa mtu kibiblia, ndivyo maandiko yanavyosema. Wengi wenu wameiendea Holy Communion isivyo sawa, na kwa sababu hiyo wengi kati yenu wamedhoofu na wengine wamekufa. Kwa hiyo tunapoiangalia hii, tunaiangalia kwa jicho la tofauti. Manake kuna kitu kipya inaingiza kila mara tunapotumia Holy Communion. Kama inaweza ikaingiza mauti, manake inaweza ikaingiza uzima. Kama inaweza ikaingiza ugonjwa, manake inaweza ikaingiza uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kanuni yake ni moja, mtu mgeni. Kwa maana yake ili agano hili hatakiwi mtu ambaye hayuko serious na kulifanya alifanya, kwa sababu ni ugeni, si ndivyo? Mtu sasa, nikimaliza sijasema usile. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanaanza kusign off, wanaanza Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikufundisha siku moja nikasema ni vile tu kwenye lugha ya Kibiblia tunashindwa kusema kwamba hili ni tambiko. Lakini tambiko ni nini? Tambiko ni uhusianisho wa maneno na vitu tangible. Yaani ninapochukua kitambaa ninakiombea. Ninapokiombea na nasema kuna nguvu ya Mungu kwenye kitambaa, maana yake nimetambicalize. That's why, sema that's why. That's why mwingine atakapotumia isivyo, maana yake kuna madhara yatamkuta. No, tukisema tambiko Kiswahili, nikisema richo Kiingereza ni kana kwamba richo ni lugha nzuri kuliko tambiko. Lakini it is a ritual. It is a ritual. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu umemuua ndugu yako, I am tambicalize you. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa popote utakapoenda, maana yake yoyote anayemgusa Kaini anapata shida, kwa sababu there is an attachment ambayo Mungu alifanya kwa Kaini. Are we flowing? Are we flowing? Kwa hiyo tunapoongelea Holy Communion, maanake tunaongelea ushirikishwaji wa nguvu za Mungu ambazo zinaweza zikaleta manufaa au uharibifu. Damu ya Yesu ni manufaa kwa ulimwengu, lakini damu ya Yesu ambapo haitumiki sawasawa ni uharibifu kwa ulimwengu. Wangapi mnaenda sawa, watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiongelea Holy Communion, maana yake hii ni kitu ya wazi kabisa ambayo tumekubali kuifanya kwa makubaliano. Sema kwa makubaliano. Kwa maana yake tunaingia agano sisi na miili yetu na nafsi zetu, ya kwamba Bwana, tunaposhiriki mwili mtakatifu kuna vitu tunasemea tunaposhiriki. Anapotokea mgeni, Ambaye hana nia moja pamoja na sisi. Vile vile kwenye maandiko, kama waliokuwa wana nia moja walishiriki vibaya, wakaanguka na wakaumwa. Vivyo hivyo anapotokea mgeni ambaye hana nia moja pamoja na sisi, he will fall. Bwana asifiwe. I want to show you how sensitive it is. Na mpaka umejua how sensitive it is, haiwezi kaanza kuzalisha matokeo. Kwa mfano, naendaga kwenye kongamano la Mwalimu Mwakasege, na kila mara tunapoenda kwenye kongamano ni lazima tushiriki mwili na damu ya Yesu. Ukiona jinsi ambavyo vita inapiganwa ili tu mtu asiende kushiriki. Sasa shida sio tule vita inayopiganwa bodily. Bwana asifiwe. Shida ni mabadiliko yanayotokea katika ulimwengu wa roho. So if you are expecting a certain change within, lazima unapoiendea uiendee kwa jicho fulani. Alikuwa anatoa shuhuda fulani mwalimu, anasema kuna sehemu walishiriki Holy Communion. Waliposhiriki kuna mama alikuwa kizazi kimeondolewa. Aliposhiriki mkate mtakatifu na mwili wa Mungu na damu ya Yesu, kizazi kilirudi. So there is a recreation. Lakini sasa hii inaanzia wapi? Inaanzia kwanza wewe kuelewa. Nafundishaga hii kitu, Bwana asifiwe. Ukisema sasa hivi unachukua, nikisema hapa jamani, ibada ya leo nimekuja na mbuzi na kondoo, nataka tumwage damu hapa. Kila mtu atashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hili ni agano, right? Lakini wafuatilia wale ambao anakuja kwa mchungaji tunamwombea na anaenda kwa mganga. Mchungaji niombee, nimeombea. Akienda kwa mganga, imani anayoenda nayo ni tofauti. Kwa hiyo shida sio kwamba vitu kanisani havifanyi kazi. Vitu vinafanya kazi, lakini mtazamo tunaouendea kwenye hivyo vitu ndio unafanya vitu vionekane kama havifanyi kazi. Maneno yale yale ambayo yatasemwa kwa mganga na maneno hayo tutasema kupitia damu ya Yesu. Maagizo ya mganga ni mabaya kuliko ya kanisani. Watu wanapenda provocation, ni vitu vya kutikisa masikio. Tembea uchi saa 8, yani hapa hii kweli ndio inafanya kazi. Now, what is working there, it is not the instruction of a wizard. It is your energy. Energy yako ndio ina fulfill kile kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa sababu imani yako imepelekwa kwa nguvu kwenye ile kitu. Yaani unaamini kwamba hii kuku inavyoenda ndio jinsi tatizo langu linavyoenda. Na maana visipoenda, aisee kuta mtu anajieleza kutoka kwa mganga havijaenda. Ai ai ai. Anatoa mesuka fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Vitu ambavyo ni too deep. But our word is simple. Believe in the Lord. Follow his obedience. Follow. Simple. Bwana asifiwe. Lakini hiyo simple yetu ni complicated. Kwa sababu simple yetu ipo complicated unapoanza kukua katika maarifa yake. Kwa, ni kitu kidogo sana kinaenda kufanyika tunapoenda kula mwili na damu ya Yesu, right? Ni mkate tu utapita utakunywa. Lakini imani yako inapokuwa imefundishwa kuelewa hicho kitu kinachofanyika ni kitu gani, I promise you, when you're touching the bread and you're drinking the blood, kuna kitu nakitazamia katika ulimwengu wa roho. Unasema leo nimefanya engagement hapa, nimenuiza hapa. Lakini ina kanuni. Okay. Wakorintho wa pili 11:3, lakini nachelea. No. Fungua 11:23 26, Wakorintho wa kwanza. Nifikiri umeniwahi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haraka haraka hapo. Wakorintho wa kwanza 11:23 26. Shalom. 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 Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitoa mkate. 24. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ametoa mwili wake, ametoa na damu yake. Kwa hiyo tunakula mwili wake kwa ukumbusho, tunakunywa damu yake kwa ukumbusho. Sasa remembrance katika ulimwengu wa roho sio kukumbuka. Sio kwamba ni tunamkumbuka Yesu jamani. Yaani leo tunamkumbuka Yesu tunapokunywa kikombe na tunapokula mwili tunamkumbuka Yesu. Kumbukumbu yote ulionayo niliyoandikwa kwenye Luka.
Na kuna mwingine hata ya Luka hajaisoma vizuri. Kumbukumbu yote alionayo ni ile movie ya mwaka 1975. Yaani unapokula mwili na kunywa damu, anakumbuka ile movie kwamba yaani ndo remembrance imeishia pale. Si unaona eh? Sasa Bwana nisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. This is why ninapofundishaga hivi vitu, trust me, you need to understand what the Lord is speaking. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umbali ambao Mungu anatupeleka. God does not teach you how to go far when you're far. He teaches you how to go far when you are not far. He does not teach you the future when you are at the future. God teaches you the future when you are in the past. Asikiaye na afahamu. Lazima Elia aletewe mkate kama kunguru. Asikie na afahamu. Asikie na afahamu. Asikie na afahamu. Asikie na afahamu. Asikiaye. Asikiaye na afahamu. God must teach you the future before you go to the future. God will teach you in the present time about the future. He will not only teach you to see the future, but God will acquaint you. He will make you powerful in that future now. So remembrance sio kukumbuka kwamba tunakumbuka Yesu. Yesu alikufa. Kila mtu anakumbuka hiyo, hata ambaye amwamini Yesu. But there is something here. Because this is the body of the Lord ambao unapewa. Neno lililofanyika mwili na damu ambayo imetokana na neno lililofanyika mwili. It is a real issue. Kwa sababu kama damu ya mafahali ilikuwa inaweza kutakasa dhambi za wana wa Israeli kwa mwaka mmoja, manake ndani ya damu ya mafahali kulikuwa kuna kitu kinatokea ambacho kinaweza kikafunika dhambi kwa mwaka mmoja. Inakuwaje basi damu ya neno aliyefanyika mwili? Yaani sio igizo, yani ni kweli. Kwa anaposema kwa ukumbusho wangu, haongelei kukumbuka tu. Tunapotangaza mauti ya Kristo kwa kula, hatukumbuki tu alivyokufa. Tunatangaza kila kitu kilichotokea kwenye mauti. Na unapotangaza mauti ya Kristo hauishii msalabani. Unaenda mpaka alipoenda baada ya msalaba na jinsi alivyorudi. That is the remembrance. Lakini it is a ritual between the people ambao wamekubaliana jambo, kuna kitu anakifanya. Bwana asifiwe. Na maana kuna rituals za mkate, za mwili na damu ya Yesu. Kuna rituals za public na kuna rituals za private. Bwana asifiwe. Unapokula mwili na damu ya Yesu, kuna jinsi utakula public na kuna jinsi utakula private. Kwa sababu ritual ya private sio ritual ya public. Kama mnanielewa? Naogopa kusema Kiswahili maana mtasumbuana kisaikolojia. Bwana asifiwe. Yaani nikisema tambiko la wazi ni tofauti na tambiko, aha, anafanya tambiko. Bwana Yesu asifiwe sana. But a ritual is a tambiko. And trust me, you have done a tambiko when you are coming here. Wangapi wameoga wakati wanakuja? Wangapi wameoga wakati wanakuja? Basi tulikuwa kwenye kikao kimoja chuo. Tulikuwa kwenye kikao. Sasa mwenyekiti akainuka. Mimi nimesoma teki. Na watu wa teki wengi ni wachafu wachafu. Alafu boys ni wengi pale. Of course waliosoma boarding teki teki hizi. Labda waliosoma hizi shule zingine, lakini wa teki teki hawa kuna namna wapo. Bwana asifiwe. So Bwana asifiwe. Hii ni kwa wanaume sio wanawake. So mwenyekiti akaongea, akawa anafundisha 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 anafundisha. Akasimama. Akawa anaongea yale mambo ya kawaida. Hizi akasema, yaani unajua watumishi, alikuwa ni Meru yule jamaa. Yaani unajua watumishi kuna mambo mengine ya kawaida. Kwa mfano naamini tulikuwa ibadani saa 1. Ninaamini kila mtu alivyokuja hapa ameoga. Akashangaa kuna ukimya umetawala. Katibu ikabidi asimame amwambie mwenyekiti, geuza statement, sio kama kila mtu ameoga kati anakuja. Kwa hiyo mnisamee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nafundisha kwenye interpretation of biblical prophecy. Nikasema tunapoombea chakula, hatuombei chakula ili tukilinde kutoka si kwenye sumu. Sio that is a ritual. Ndio maana kuna wengine kwa chakula wanadhulika. Okay, mchawi hajakigusa chakula, hajafanya chochote, amepuliza tu. Kwa sababu kitu cha kiroho kinapopulizwa hakijawekwa chochote. Okay, mtu anaenda kwa mganga anapewa chumvi. Sema hii chumvi ukanyunyize. Naenda kunyunyiza chumvi na mtu anakufa. Shida sio chumvi. Shida ni energy ambayo ipo ndani ya chumvi. Kwa maana yake tunapoombea chakula, we are not praying for God to protect the food. Lakini tunatumia jina la Yesu kuinua nguvu ya kiungu iliyopo ndani ya chakula. Tunakwenda sawa, watumishi wa Bwana? Like, ndio maana nimesema wakati unatoka nyumbani, ile kuoga is a ritual. Nenda kasome maandiko. Mwanamke atakapomaliza siku zake aende akaoge. Ndio maana watu hawaelewi kwenye mambo ya kwa Mungu. Kwanza huyu ni lazima akaoge yani. Yaani huyu lazima akaoge. Unapoelezea kuoga Mungu unamaanisha nini? Mungu hamaanishi nenda kaoge asafishe mwili. Anasema go and sanctify. Kwanza maji yametoka wapi? Maji yote yanaingia wapi? Vyanzo vya maji yote ni wapi? Na hivi ni ziwani, ni baharini? Mmekula hela za ada. Na hivi kule ukimya umetawala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona eh? Kwa maana kuna watu wengi wajua tamani yao kwenda kufanyia ritual hapo. Anaenda kuogelea. Tupo baharini leo tunaogelea. Wakati mwingine akienda baharini haogelei. Ameenda kwenye vyanzo. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unashangaa mtu kuna sehemu anaenda ghafla anakutana na chemchem. Akutana na chemchem. Yaani I say jiografia ni kweli kabisa nimeona chemchem. My brother, my sister, that is a critical area where you can speak something. Nilikuwa nakufundisha nikasema umesha kufanya observation. Mimi nimezunguka almost nchi nzima na gari. Kila unapotenganisha mkoa na mkoa, wangapi wamewahi kuobserve? Kila mkoa na mkoa unatenganishwa na mto. Na maandiko yanasema Eden imezungukwa na mito kama nini? Kama mipaka. Doesn't ring on your mind? Maana hii mikoa ilivyokuwa inatenganishwa, imetenganishwa kiroho, sio kimwili. So rituals are everywhere. Lakini do you know, sasa tumeruhusiwa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zingine ukiamua, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii tunashiriki kwa ajili ya kukumbuka Kristo. Now, the more you understand about it, the more you can heal or the more you can hurt. Do you know by the Holy Communion, you can make a ritual of protection. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Pasaka alipoliwa, malaika wa mauti akaachiliwa. Kipindi cha Pasaka, si ndivyo? Akawa anapita kwenye nyumba ambayo hawajafuata masharti ya Pasaka kama Musa alivyoagiza. Na anasema kwenye kila nyumba ambayo ilikuwa imepakwa kwa damu ya mwanakondoo, malaika alipoona hakuuliza nani yupo ndani. Alipoona ishara ya kiagano akavuka. Anasema hivi, kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu as a remembrance, kama ukumbusho. Are we flowing? Sasa ukumbusho, Yesu ni Pasaka. Ukumbusho wake unaanzia wapi? Ukumbusho wake unaanzia Misri kwenye maelekezo ya Musa. Lakini depends umefanya kitu gani kwenye hiyo ritual, umenena nini kwenye hiyo ritual, umeona nini, umenuiza nini, umeongea kitu gani, unataka nini, unaelewa nini. Kila mara unapokaa chumbani kwako unasema nakula mwili na kunywa damu. What and how far you can go with that blood of Jesus. Are we flowing? Are we flowing? Are we flowing? Are we flowing? So asubuhi ya leo you can use the ritual to do something. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. May God heal you.
May God comfort you. May God put confidence in you. May God put another understanding. It is a ritual. So as I'm speaking, I am catalyzing the ritual. Ninaiweka sasa ninavyotaka iwe. Whatever that was stolen in you in the spirit, let it. Kwa sababu, let me tell you, kuna vitu vimekuwa stolen in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, we can take time to pray, but we can take an understanding to do a ritual. Shalom. Now, today, as we are praying and we are partaking the body and the blood, we pray together. Our right and our position as priest shall not be taken away. It's very prophetic. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi yetu ya kikuhani na haki ya kikuhani katika ulimwengu wa roho haitaondolewa. Sababu nafasi ya kikuhani inapoondolewa, manake Mungu hana njia ya kupita. Very technical in the realm of the spirit. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wewe binafsi lazima uweke a certain projection kwamba today as I'm partaking this body and this blood, Bwana Yesu nisaidie 1, 2, 3, my family 1, 2, 3, I want this, I want this. And you see, Bwana Yesu asifiwe. Those who changed the world like Gideon only understood the principles of the spirit. Walielewa principles za kiroho. Malaika amemjia Gideon anapepeta ngano kule kwenye pango chini ya shimo. Alipofika tu malaika, Gideon akasema subiri kwanza, ngoja nihakikishe kama ni malaika, ngoja nilete chakula kwanza. Akapika msosi, kikalambwa chote. Sema okay, now we can talk. It was the principle of the spirit. Malaika akaingizwa agano bila kupenda. Unaelewa? Are we flowing? Are we flowing? Are we flowing? Tunaenda sawa sawa. So together we tell God the right of priesthood shall not be taken. As we raise up our voices, the right of priesthood shall not be taken. And we pray like that. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Kama nataka nifundishe kidogo tu. Kuelekeza kwa habari ya Holy Communion hiyo, afu tuingie kuomba. Bwana asifiwe. Shalom. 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 Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Prosperity be with you. Confidence be with you.